Tangu COVID-19 ilipotangazwa humu nchini, kati ya watu ambao waliumizwa sana na COVID, tukizungumza yani COVID iliwa affect akina nani, ni ikiwemo wasanii. Sasa siku ya leo naibu wa rais William Samoei Ruto alipanga mkutano na kupatana na wasanii kwake kule Karen, na hii imekuja siku chache baada ya Khaligraph Jones kumwandikia ujumbe mrefu ambao ulikuwa unamuonyesha, alikuwa akizungumza kuhusu jinsi ambavyo watu wameumia sana, wasanii wanaumia, na ndio hivyo. Sasa baada ya hizo taarifa, kati ya wasanii wengi ambao wamejitokeza na kufika kule ni ikiwemo Jalango na DJ Joe Mfalme, DJ Pierra, yani kila mtu, wasanii kama wote walikuwepo pale. Mtu ambaye nadhani sijamuona pale ni Bahati, sijamuona, unadhani nafahamu sasa hivi anashughulikia album yake ambayo anakuja kuiachia hivi karibuni. Kwa hiyo kati ya hawa wasanii hapa utaona kuna DJ Joe Mfalme, Jalango yuko hapo, DJ Pierra Makena yuko hapo. Katika hii picha utamuona Willy Paul, kuna Khaligraph, na katika hii picha nyingine sasa ni Khaligraph OG pamoja na naibu wa rais. Katika hii picha nyingine sasa ndio naibu wa rais alikuwa akiwaongelesha wasanii hao. Na katika hii picha naona kuna Nick Big Fish, huyu simfahamu, ambaye yuko katikati, lakini ambaye yuko mwisho ni Nadia Mukami. Kwa hiyo hao ni kati ya watu ambao naibu wa rais alipatana nao pale Karen kwa ajili ya kuzungumza mambo ambayo yanawakumba wasanii. Katika hii picha nyingine, huyo ni naibu wa rais alikuwa akizungumza na wasanii hao. Na katika hii picha nyingine ni Khaligraph. Katika hii picha nyingine huyo ni Nonini, na hao wengine asiwafahamu, wengine wamevaa mask. Na pia nadhani Arrowboy pia nimemuona alikuwepo hapa. Hapo utamuona Willy Paul na wasanii wengine akina Jalango na DJ Joe Mfalme. Na pia tukiendelea mbele sasa, kuna Arrowboy hapa, kuna Nick Big Fish, kuna watu wengi ambao wako humu, na kuna Christoph ambaye yuko karibu na Arrowboy ambaye pia alihakikisha kwamba anajitokeza. I say huu ni mfano mwema sana na kuonyeshana kwamba watu ambao wako kwenye siasa wanawaunganisha wasanii. Unafahamu kwa kweli, tukizungumza kwa kweli, wasanii wamepata pigo sana kwa sababu I say COVID imeaffect wasanii sana. Ikija ni upande wa entertainment, hospitality na vitu kama hizo, COVID imewaffect sana, na pia unafahamu nchi iliweza kufungwa. Kwa hiyo kulikuwa hakuna uwezekano sana wa rais kuendelea kufungua nchi kwa sababu pia COVID-19 ilikuwa inakuja kwa ubaya sana. Na basi ndio hivyo, wasanii wakawa wanaumizwa zaidi na COVID-19, na wakawa pia wana complain sana wakimuomba rais afungue nchi tu mambo yaendelee. Na basi rais hakusikia, alisema basi ni heri tupigane na huu ugonjwa ukwishe ukwende, na sisi tubaki tukiendelea na maisha yetu kama kawaida. Tulishuhudia mwaka uliopita Khaligraph alikuwa amemwandikia Rais Uhuru Kenyatta ujumbe na akimwomba aweze kufungua nchi. Hivi majuzi pia tukaona Willy Paul pia akicomplain sana. Tulimuona pia Bahati pia akizungumza kuhusiana na hilo swala, na pia tuliona Jua Kali, tumeona Jalango juzi akiwa advice wasanii, ikiwa unaweza ukatoka Nairobi na utoke nje ya Nairobi, that is uende nchi ambazo hazijafungwa, kwa sababu unafahamu sasa hivi ikiwa uko Nairobi hauwezi ukatoka Nairobi kwenda pahali pengine popote, kwa sababu kuna ile lockdown ambayo iliwekwa kwa hizi counties ambazo zimekuwa affected sana na COVID-19. Kwa hiyo Jalango akawa advice wasanii ambao iwapo unaweza au una uwezo wa kutoka Nairobi, basi toka na uende counties zingine ambazo hazijafungiwa, kwa sababu I say watu wanaumia. Hiyo nayo tuseme ukweli, kwa sababu watu wanaumia kweli hapa nje. Kwa hiyo ndio hivyo, na naibu wa rais amefanya vizuri sana kupatana na wasanii na kuhakikisha kwamba anasimama nao. Zaidi ya hapo, Wakenya wamezungumzia sana swala hilo la naibu wa rais kuhakikisha kwamba anapatana na wasanii hawa kwa ajili ya kuzungumza kuhusu mziki na entertainment. Nataka nikusomee ujumbe wa naibu wa rais ambao aliuandika. Huo ndio ujumbe wake. Alianza na kusema, At the request of our artists led by rapper Khaligraph Jones, Brian Robert Ouko, I met members of the creative industry to discuss their concerns, receive suggestions and proposals on the current situation in the country. The COVID-19 pandemic, with its attendant health and economic challenges that have ravaged the economy, negatively impacting millions of livelihoods, especially the hospitality, creative and entertainment industry, dominated to the conclusion. The artists raised issues of the grave concern affecting them, offered practice in flattening the outbreak curve made by this COVID-19 pandemic. And akaendelea akasema, among the requests made were the creation of a special government fund to support the artist, government and persons of goodwill support the re-engineer the industry in digital space to facilitate online music concerts and to assist the industry adapt to the new normal. The artist offered to spearhead an intense campaign to promote the Ministry of Health protocols and vaccination drive as their contribution in the battle against COVID-19. Further, they asked the government to provide a clear roadmap, timelines, and measurable milestones whose attainment will lead to the reopening of the country. This, they said, will help them plan resumption of their activities. Our meeting, we also discussed their responsibilities and coming up with the political na vitu kama hizo. Na hapo chini akaendelea kumalizia kusema, we acknowledge the artists have worked hard hand in hand with the government and appreciate their proposals to assist in confronting the pandemic. We welcome the offer to reinforce the campaign on the observance of COVID-19 protocols and vaccination drive once it is rolled out fully. I offered to ensure the recommendations and the proposals. Sasa hayo ni maandishi yake naibu wa rais William Samoei Ruto ambayo aliyoyaandika katika official Facebook yake baada ya kushare hizo picha. Sasa nataka nikusomee comments za Wakenya ambao waliendelea kutoa maoni baada ya hayo. Na unakumbuka kwamba Khaligraph Jones alisema kwamba atamkampenia naibu wa rais for free bila kumlipisha. Unafahamu sasa hivi wasanii kwamba wasanii wengi sasa hivi labda wataitwa sana na hawa wanasiasa. Kwa hiyo Khaligraph aliamua kumfanyia campaign for free. Liz Kiarie alikuja hapa akacomment na kusema, Your Excellency, majority of Kenyans are going through very tough times. They don't have the platform to share their concerns like the artist that you met. The government should respond to all Kenyans, not just few. Alright, nadhani hayo pia walipata kuzungumza. Mwingine hapa anaitwa Vision Villates Nyambu anasema, if they are representing all Kenyan artists in Kenya welfare, it's good for the growth of artists welfare at large. But if they are representing themselves while sidling other artists from other regions, it will be unfair. In my view, for a fair representation, these are bodies like MCSK, Camp, KECOBO, that represents interest of singers, producers, and performance interest could be also in the meeting. Okay, nadhani hawa walikuwa tu ni wasanii, japokuwa pia hizo kampuni ambazo zinaitwa CMOs ambazo zinachukua hela kuwasaidia wasanii kupata hela, labda ngoma za wasanii zikichezwa huku nje, nadhani zimekuwa zinachukua pesa za wasanii vibaya, kwa sababu wasanii wamekuwa wakiteta sana.
Alright, George M. Kamau akaja akasema, now we are back to these nonsensical meetings even before the third wave flattens. Okay, sasa huyu anasema kwamba hawakufaa kufanya huu mkutano, na usisahau kwamba watu wanaumia wakati ambapo unazungumza hayo. Nadhani walifanya vizuri kupatana, kwa sababu katika hata hizi picha unazoziona walikuwa wanaweka social distancing kuhakikisha kwamba hakuna yule ambaye anamkaribia mwenzake ili kuhakikisha kwamba mkutano unaenda sawa. Alright, Charles Pala alikuja hapa akasema, this was an awesome way forward for our artists, especially at this challenging period. By the way, kitu ambacho watu wengi hawafahamu ni kwamba wasanii wengi sana hapa nje wanategemea shows. Msanii anapotoka hapo nje anaenda kuperform, basi hapo ndipo anapopata hela zake za kujimudu na kujiendeleza kimaisha. Kwa hiyo nadhani naibu wa rais amefanya vizuri kupatana na wasanii kuzungumza haya mambo ambayo yanakumba entertainment industry na pia wasanii. Imekuwa vizuri sana, so nitampongeza kwa hilo, na ikiwa basi serikali itaweza kuwafikiria wasanii, basi itakuwa poa sana na itachangia pakubwa sana kuhakikisha kwamba wasanii wanaendelea, wanajiendeleza kimaisha na pia wanapata haki yao, kwa sababu I say kutoa nyimbo sio rahisi, kuingia studio kurecord na kushoot video sio rahisi. Watu wana invest mamilioni ya hela kuhakikisha kwamba kazi zinaenda. Kwa hiyo ndio hivyo. Charles Mwaniki anasema, Kongoi, our fifth president, this is what a leader is called to do. Aha, mwingine hapa anasema, this as usual will yield nothing tangible, just empty promises we have seen before and we will see it again it. Okay, huyu anasema kwamba wanasiasa wanakuwa na promises za njaa ambazo si za kweli. Hebu niambie, hivi wanasiasa wengi wanapeana promises ambazo hazipo? Hebu niambie kutokana na huyu ambaye anazungumza hayo, na pia comment hapo iwapo umefurahishwa na hiki ambacho naibu wa rais alichokifanya kuwaleta wasanii kupata kuzungumza mambo ambayo wasanii wanayapitia. Hebu niambie hapo kwenye sehemu ya comment section. Hakikisha kwamba una like hii video hapo chini na pia subscribe kwa ajili ya kupata updates na taarifa mpya kila wakati. Nikiendelea na Mwaniki ambaye alikuja akasema, Mr. Deputy President, your concerns should be to all citizens of the country irrespective of what they do, and hope if you ever become president, you will be concerned with policies and recommendations that will impact the citizenry both economically and politically. Wow, huyu amezungumza vizuri, lakini unajua sidhani okay, naibu wa rais haizi akaalika Wakenya wote kwake kwa sababu Wakenya milioni 50 hawezi wakatoshea Karen. Kwa hiyo nadhani kitu kizuri labda huyu angesema ni labda naibu wa rais aamue basi atengeneze press yake, aite watu wa media aweze kuzungumza na wananchi ili kuambia hivi nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. I myself nimependezwa sana na hiki alichokifanya. Mimi ni msanii na ndio maana basi nakuletea hizi taarifa, japokuwa pia nina side hustle yangu ya uandishi na utangazaji. Okay. Evans anasema it doesn't require Genesis to solve Kenyans issue. It doesn't require such meetings with recommendations. It just needs as less as a single song from those artists to sing the government out. Wow, pia huyu amezungumza vizuri, amezungumza point nzuri sana. Alright, nikiendelea na Benja alikuja akasema, why not talk about the closure of hotels, restaurants, bars where majority of youths and others don't have a platform but depends on hand to mouth living. Wow, pia huyu amezungumza vizuri kwa sababu tuliona jamaa fulani ambaye ana hoteli yake akilia kwamba alilazimika kufunga hoteli yake na pia kuwafukuza watu wengi sana kazi. Alikuwa amewaajiri watu kama 8, lakini baadaye akawafukuza kwa sababu ya Kufungwa sasa, mshahara itakuwa kidogo of course, na vitu kama hizo. Jafeth anasema, "The fifth president, we believe in your desire to prioritize the issues offering ordinary citizens and fixing them." Alright. Mwingine anasema, "Your Excellency, what about those who cannot reach you and they are suffering silently?" Okay, nadhani kitu ambacho basi naibu wa rais anaweza akakifanya kingine kuhakikisha kwamba Wakenya wote wako the same na wana uwezo wa kumfikia, anaweza provide an email, sio? An email ambayo labda wananchi wanaweza wakatuma pale maoni yao ili kuhakikisha kwamba wana get in touch na yeye, kwa sababu hawezi ukazungumza na naibu wa rais one on one, lakini kukiwa na kitu kama email itakuwa rahisi sana kwake labda kuwa anasoma zile jumbe ambazo watu wanamwandikia pale kwenye email. Na pia nadhani iwapo huwaga anapitia comments, labda anaona haya mnayoyaandika na watu ambao wananchi wanalalamika anawaona. Alright, Mohamed anasema, "Now call the mama mbogas and many other Kenyans who are suffering, e.g. hotelers, and like it's not only artists who are suffering in this country during this pandemic." Okay. Jared anasema, "Wow, that's the way to go. Hope the new Kanono," so anamuita rais new Kanono, hey, in town, aka Omo President, will take this recommendation and act. Wow. Mwingine anasema, "I almost went gaga when I saw that part ya policy to help weed." Sijasoma part zingine. Kenyans mko funny sana. Anyway, nadhani nchi ambayo nimeshawahi ona rais akisupport sana wasanii ni Tanzania. Nadhani Rais Magufuli alikuwa ni mtu ambaye anasupport sana wasanii kwa sababu tulishuhudia hayo na wasanii wengi pia walijitokeza kuhakikisha kwamba wanamkampenia ili arudi tena pale na aendeleze kazi. Kwa hiyo nadhani pia wasanii hawa jinsi ambavyo wamepatana na naibu wa rais, iwapo naibu wa rais atahakikisha kwamba mambo ambayo wameyazungumza yanaenda kule mbele na kutatuliwa, basi wasanii pia watamsaidia kwa sababu anataka kuwa rais, the next president wa nchi hii. Kwa hiyo nadhani wasanii watajitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanampeleka State House ili aendelee kusaidia. Na ikiwa pia unafurahishwa na hiki, kura yako ni siri yako, usiniambie utampa nani kura, lakini hizi nyingi comments nazisoma hapa ni za Wakenya. GM Ngethe anasema, "That was quick and well thought. Keep winning. We are all stakeholders of this great nation." Wow. Nadhani OG is OG kwa sababu yeye ndiye ambaye amesababisha. Na by the way, naibu wa rais alimjibu baada ya kumwandikia huo ujumbe. Nilifurahia sana kuona kwamba naibu wa rais amemjibu. Sio rahisi hawa politicians kujibu complaints za watu, lakini naibu wa rais alijibu na basi ndio hivyo. Mwingine hapa anasema, "My concerns is you are not in the government. Our hustler government is ignoring you. According to me, I think that was just a mere meeting. Don't think your concerns with the artist will be met." Wow. Nadhani huyu anasema kwamba hayuko kwa serikali, yeye ni naibu wa rais, kwa hiyo yuko serikalini na basi ana uwezo mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba anapatana na rais na kumwambia wasanii wanalia hiki na hiki na hiki, na basi ni vizuri apate kuwasaidia. Kwa hiyo ndo hivyo, na huyo ni naibu wa rais ambaye alipatana na wasanii siku chache baada ya rapa wa humu nchini Kenya Khaligraph Jones kumwambia kwamba wasanii wanaumia sana na ni vizuri aweze kuwasaidia, naye wakati ambapo atakuwa anaingia katika Ikulu atahakikisha kwamba anamfanyia campaign for free bila kumlipisha hela yoyote. Na basi ndio hivyo, Khaligraph Jones wamepatana na naibu wa rais katika hiyo picha ambayo unayoiona, na basi nadhani sasa ameridhika. Na basi iwapo basi mambo ambayo wamezungumza yatatatuliwa, basi ndio hivyo, atakuwa amefanya vizuri sana. Jalango pia amejitokeza Na basi ndio hivyo, wasanii wengi akina Willy Paul, Bahati sijamuona, of course anashughulikia album yake. Na basi nitampongeza sana naibu wa rais kwa hiki alichokifanya. Hebu niambie, je, wewe umefurahishwa na hiki naibu wa rais alichokifanya? Uniambie tu hapo kwenye sehemu ya comment section, uniambie amefanya kazi nzuri au hajafanya kazi nzuri. Lakini like hii video, share na subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati. Mimi naitwa MJK kutokea hapa Swift Media, na basi tupatane katika taarifa za hapo baadaye. Na basi ana uwezo mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba anapatana na